Ukiona watu wanaomjua Mungu wanakimbia mahali, kuna shida. Alo, nimewahi kusikia watu wanasema, unajua hii nyumba ina wachawi sana, naomba nihame. Mwambie mwenzako hilo ni tatizo. Yaani wachawi wanakuhamisha wewe. Alo, wangapi wamewahi kuona nuru inakimbia giza? Nipungie mkono. Nuru inasema mwe, ili giza ni kubwa sana, natakiwa nikimbie. No, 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 no. Nuru inapotokea lazima giza likimbie. Biblia inaniambiaje? Viumbe vyote vinasubiria kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Viumbe vyote, hebu sema viumbe vyote, hebu sema viumbe vyote vinasubiriwa kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Viumbe vyote vitastawi wewe utakapostawi na kumiliki kwenye eneo lililopo. Nisikilize, hatuko hapa kuomba waganga wafe. Danieli hakuomba waganga wa Babeli wafe na wachawi waliokuwa Babeli. Biblia inasema walikuwepo na walimuona Danieli akipanda juu yao akiwa na cheo kuliko wao, na hata wao wenyewe inapofika masuala ya nchi, wachawi na waganga wanasema kuna mtu kwenye nchi ana roho ya miungu ndani yake, tukamuulize habari za hili swali tulionalo. Ninamwomba Yesu jioni ya leo akupe hiyo neema, akupe hiyo neema, akupe hiyo neema kwenye hiyo ofisi, waje waulize habari za ofisi kwako, maana Roho Bwana anaishi ndani yako. Nipungie tena mkono kama unanielewa. Hatutakimbia. Mwambie mwenzako hatutakimbia. Mwambie mwenzako mimi ni mtu wa vita tangu tumboni. Halo, nipungie mkono wako. Tikisa jirani yako, mwambie mimi ni mtu wa vita tangu tumboni. Huwaga tukisikia milio ya risasi hatukimbii, tunakimbilia huko zinakolia. Nipungie tena mkono wako kama unanielewa. Kwa hiyo akibana miguu yako anaachilia utawala wake kwa nguvu. Isaya 63:18. Isaya 63:18 anasema hivi, watu wako watakatifu waliumiliki kwa kitambo tu. Watu wako watakatifu waliumiliki ule mji kwa kitambo tu, adui zetu wamepakanyaga patakatifu pako. Watu wako watakatifu walimiliki mji kwa kitambo, lakini ghafla adui wakaja wakachukua umiliki. Na angalia walichofanya, wakapakanyaga mahali ambapo nguvu zetu zinapotokea, patakatifu. Nipungie tena mkono. Kitabu cha Mika mlango wa 5 mstari wa 5 na wa 6. Mika 5:5 na 6. Mika 5:5 na 6. Na mtu huyu atakuwa amani yetu. Wakati Mwashuru atakapoingia katika nchi yetu na kuyakanyaga majumba yetu, hapo ataondokesha wachungaji 7 juu yake na wakuu 8. Nao wataiharibu nchi ya Ashuru kwa upanga na nchi ya Nimrod katika malango yake. Naye atatuokoa na Mwashuru atakapoingia katika nchi yetu na kuikanyaga na kukanyaga ndani ya mipaka yetu. Anasema hivi, wakati ambapo Ashuru anasema ninaenda kumiliki nchi na kuitawala, Mungu atakachokifanya atanyanyua wachungaji, lakini pia atanyanyua sio tu wachungaji 7, lakini na wakuu 8 ambao watahakikisha Ashuru anazuiwa kuingia kwenye mipaka. Angalia mahali pa kwanza wanapoanza kukanyaga ni kwenye mipaka ya nchi ambayo Ashuru alikusudia ajimilikishe, alikusudia ajitwalie. Na hii ni lugha inayotakiwa iingie kwenye akili zetu. Kuna maeneo tumempa shetani kwa uhalali kabisa. Ngoja nikupe mfano mdogo alafu niendelee. Wakati fulani nilienda kwenye huduma eneo fulani, na kabla sijaenda, wenzangu waliotangulia kwenye ile eneo waliniambia, mwalimu, ni eneo gumu sana, ni makao ya wachawi.